Hii ni Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine inayohusu teknolojia, na leo nakwenda kukufahamisha kuhusiana na roboti mpya kutoka Boston Dynamics. Kabla ya hapo nitakueleza pia kuhusu Boston Dynamics ni kina nani na wanafanya nini, lakini pia nitakueleza wako wapi. Nikusihi kama bado hujasubscribe, gusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pale tunapoziposti. Boston Dynamics ni kampuni ya mainjinia iliyojikita zaidi kwenye kudesign na kutengeneza roboti. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 1992 huko Massachusetts nchini Marekani. Hii ya Boston Dynamics wameshafanikiwa kutengeneza roboti kadhaa ambao wamepewa majina kama Spot, Big Dog na Atlas. Breaking news inayowahusu Boston Dynamics kwa hivi sasa ni kwamba mapema mwezi huu ameonyesha roboti wake mpya ambaye ni latest version katika roboti ambao amewatengeneza, na roboti huyu amepewa jina la Atlas. Roboti huyu mpya aliyetangazwa na kampuni ya Boston Dynamics ni humanoid robot. Humanoid robot ni roboti ambaye anakuwa amefanana na binadamu kuanzia kwenye upande wa shape, lakini pia hata utendaji wake. Na baadhi ya humanoid robot wana mikono, wana kichwa, wana macho, lakini pia wana mdomo. Katika video ambayo Boston Dynamics wameposti kwenye website yao, inamuonyesha roboti huyu akiwa amelala chini, lakini muda mfupi akiwa chini anaanza kusimama, lakini pia anaanza kugeuka na kuanza kutembea. Ukiangalia mechanism anayotumia roboti huyu katika kufanya movement zake, kwa mfano kusimama, kutembea na kugeuka, ni mechanism ambayo ni tofauti kidogo, kwa sababu utofauti mkubwa uliopo kati ya roboti wa Atlas na roboti wengine ambao wamepita ni kwamba roboti huyu mpya anatumia electric motors, lakini wale roboti waliopita kama Spot na Big Dog walikuwa wanatumia hydraulic action. Na hatua kubwa iliyopigwa katika kutengeneza roboti huyu ni kubadilisha mfumo mzima wa hydraulic action na kuanza kutumia electric motor. Kupitia kwenye website ya Boston Dynamics wamesema kwamba miaka kadhaa ijayo wataonyesha dunia uwezo ambao humanoid robot wanaweza kufanya kwenye viwanda, maabara, lakini pia hata kwenye maisha ya binadamu. Kampuni ya Boston Dynamics imesema kwamba kwa sasa inatarajia kushirikiana na kampuni ya Hyundai Motor Company ili kuhakikisha kwamba malengo yake yanatimia. Asante sana kwa kutazama video hii. Ni kusihi kama bado hujasubscribe, unaweza kugusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu. Kulingana na tafiti za hivi karibuni ni kwamba miaka 10 ijayo asilimia kubwa ya watu watakosa ajira kwa sababu ajira zao nyingi zitakuwa zimeshachukuliwa na roboti hawa. Napenda pia kujua maoni yako, ukiachana na swala la ajira, madhara gani mengine ambayo yanaweza kusababishwa na roboti hawa? Tukutane kwenye comment. Uwe na wakati mwema, kwa heri.